Ila saizi ni saa ya kuongea na warembo wangu wa nguvu bwana Mix Killer.
Muhimu
Ni time ya kushow love kabisa bwana kwa wasupa wangu wote ambao wanasikiliza. Leo ni another Saturday ya kuwakumbusha kabisa kwamba mimi nawakumbukaga sana bana all the time, nikiwa ghetto, nikiwa mtaani, wherever, yani kwa akili yangu lazima warembo wangu wa nguvu ambao wanasikiliza bana radio yetu kila saa waga na wakumbuka na nawakubali na wanawathamini na waga na waza jinsi gani naweza nikafanya maisha yenu iwe bora zaidi. So leo tena nawakumbusha tu tena kwamba I got so much love kabisa bana kwenyu. Na najua tumepitia vitu vingi sana bana. Unajua msichana wa kawaida anapitia vitu mob sana yani. Kuna zile harassment, kuna zile unaona kama ndoto zako haziendi venyewe una feel zinafaa kuenda, zinakuwa slow down a little bit. Yani sometime hata ikifika muda fulani kwa month inabidi utulie kidogo usifanye kazi sababu zile ma period na nini nazo zinakuwa noma sana.
kabisa. Yeah, kweli kweli.
Na ukifanikiwa na unapata ujauzito unaweza ukakaa hata 1 year kama ufanye kazi, uko tu nyumbani kabisa bana kujaribu kukaa na mtoto bla bla bla. So I know ile struggles ambazo tunapitia, nyinyi mnapitia kama warembo wangu wa nguvu. Na nawakumbusha leo tena kwenye speaker za radio yetu 89.2 kwamba kuna mkaka moja tu, moja tu, moja tu ambaye hata wasahau kabisa yani. Yani nitaubeba mzigo wenu, nitaubeba kila mahali, kila mahali, kila place tu. So this message specifically ni kwa wasupa wangu wa nguvu na kila mrembo, kila msichana ambaye anasikiliza, uwe mdogo, uwe hapo middle age, uwe ni mama, najua inabidi ukumbushwe kabisa kwamba wewe ni mrembo na wewe ni mrembo wangu wa nguvu, na mimi nawakubali sana. Endeleeni kupambana, mmefunguliwa dunia na nyinyi kabisa bana ndo nguvu ambayo tunapata kabisa bana kama vijana, kama nchi, kama county kuendelea ku achieve vitu vingi kabisa bana sana sana. Bila nyinyi tu hata nguvu hatuwezi kuwa nayo, hata akili za kuendelea hatuwezi kuwa nayo, you know what I'm saying?
Kabisa.
Ushaona mkaka ana smile sana asubuhi. Hapo ujue usiku alisababishiwa bana, alipikiwa chakula poa nini nini.
Mankuli.
Bwana, yani vitu vilikuwa serious kidogo usiku unacheki. So nataka warembo wajue kabisa kwamba tuna appreciate kenye mnadu. Kama unatupikia, kama wewe ni mwalimu unatufunza, kama wewe ni mtangazaji unatutangazia, kama uko kwa mati unatusaidia kabisa bana kufika from one place to the other. Hii wiki nimeona kuna shosho ambaye ni bodaboda huko Kisii. The oldest bodaboda rider ni shosho huko Kisii County.
Yeah.
So inaonyesha jinsi gani warembo wangu wa nguvu wanadu kila kitu kujiwekea chakula kwa meza.
Yeah.
So na appreciate kabisa bana kwa kazi zote ambazo mnafanya.
Sana.
I got you. Sema ile nitaubeba ni ikipiga saizi sio mbaya, si ndio? Kwa warembo wangu wote wa nguvu. Na wakubali sana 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 sana. Kwa wanajeshi.
Alafu naona Adox amefanya mambo hapa.
Adox anasemaje? Adox anasemaje before?
Adox sijui ametoa hii picha wapi.
Mbona cheki?
Atanitumia.
Oh, hii imeenda hii. Ni picha ya crush wa Mix Killer. Avril baby. Avril akona usi ni nani? Usi ni comedian huyu.
Nani?
MC Jesse kama sijakosea.
MC Jesse huyo.
Avril, usijali bro.
Nakwambia, alafu aseme eti leo najua unalala na kofia.
Hello, hello.
Adox nakuona sana. Adox nakuona sana.
Adox the Spinner's King ako mtaani. Yo, tukipiga nitaubeba ya Harmonize kwa warembo wangu wote wa nguvu ambao wako mtaani, pia kwa wanajeshi ningependa kuwakumbusha kabisa kwamba kama last week ulipambana sana na haukutoboa, basi wiki hii ambayo tunaanza kesho kuna nafasi nyingine tena ya kuendelea na ujasiri wa kutosha na uzalendo wa kutosha.
Sana sana.
Ongeza kabisa bana, pressure, yani pambana, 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 pambana kabisa bana. Mwanaume huko kwetu kuna say ambayo inasemaga mwanaume huaga anakufa nje ya boma. So wewe zidi kupambana kabisa bana, kama uko hapa town, hustle ndio ikuwe kitu ya maana kabisa bana. Kuna mtu ambaye aliniambia mbona unapeana tu message kwa warembo, kwani sisi wanajeshi tuko wapi? Sasa kama wewe ni jeshi, zidi kupambana, zidi kuna kila kitu, Mungu amekupa kila kitu ambao unahitaji kuachieve ndoto ambazo uko nazo. So team up na wanajeshi wengine ambao wana make sense, wako na idea kama zako, wanaweza kupeleka from one level to the other, basi msababishe bana 0 to 100 real quick. Lakini kwanza nitaubeba.